Hapa. Mtoa mtoni. Wasi tulikuwa wote bibi we.
Hey family, thank you for supporting me as I'm trying to be consistent.
Like your content.
Thank you so much for subscribing and keep watching my videos on this channel. And if you're new here, my name is Mariana Kaswaz, Mariana Kaswahili. Leo ni mchana, tulikuwa tunampeleka bi harusi, ndio huyo hapo. Yes, tukawa tumepita sehemu hiyo, kuna green, wanalima mboga mboga and blah blah blah.
Mboga nzuri. So guys, huyu ndo bibi harusi, tunavuka hapo maji.
Tukafika sehemu kafika sehemu ambayo tunabidi tuvuke maji, and that's me, I was scared to kuvuka hapo kwa sababu you don't know what that water comes from, yani the source of that water. So yeah, hatimaye nikamaliza, lakini huyo mwingine ni mamangu mdogo. Yeah, huyo mwenye kilemba cha blue hapo ni mamangu mdogo and
Unatumiaga Snapchat?
yule mbele ni bi harusi na lile ni shela ambalo ni gauni ambalo lilikuwa halimtoshi, tunalirudisha na kumpeleka ku get her nails done na kujiandaandaa. Yes. Tupunguze gharama. So the view is nice, kijani kingi kizuri sana. As we are walking around, bi harusi alikuwa anatuonyesha hapo kwa sababu yeye ndo mwenyeji hapo Dar es Salaam Chamazi. So we were walking around and watching the buildings. Watu wamejenga jamani. Kai, and bi harusi alikuwa anatuambia maybe mnaweza mkaona hiyo dream house because na yeye pia ana dream house yake. Yes. The view is nice. Sijui kwa ajili gani lakini my face react kutokana na maji ya Dar es Salaam, maybe kwa sababu maji ya chumvi, so kidogo nimeharibika usoni, sorry for that.
Alafu kwenye kucha pale tunaweza tukaangalia kwenye Bolt shilingi ngapi mpaka walipo hawa, kwa sababu sisi tuko watatu, tunaweza kukuta na
Tukafika sehemu ikabidi tupande bajaji yao mwenzangu kuelekea huko mjini kwenye huduma za kispa. Njiani ilitokea migogoro ya hapa na pale, bi harusi kupokea simu siku kama hizi ni kitu cha kawaida. Hebu tusikilize kidogo.
Simu sipokei, simu sipokei, message sijibu, mbona hapa nimekupigia? Mbona unashindwa kuelewa jamani? Mimi sijatumia kama ni Mswahili
Baada ya hapo tukawa tumefika sehemu ya kucha na mimi ikabidi nitengeneze kucha zangu kwa sababu my nails was in a bad shape, in a bad condition. Yeah, you have to stay good and in your feminine energy. So na mimi niliamua kutengeneza kucha zangu as you see. And hii ni sehemu ambayo nilishai kufika, nilikuwa nikipata huduma hapa wakati nakaa Dar es Salaam, ni Kinondoni B. Huduma ni nzuri sana na sasa hivi nimekuta the space is big enough and that is the bride. See how she's smiling. Ah, wow, she's so cute. I'm lucky. Actually tulikuwa hatujuani sababu yeye yani mtoto wa mamangu mkubwa, mtoto wake alafu mtoto wake. So ni yeye ni mjukuu wa mamangu mkubwa. So lakini tulivyoonana akawa tu friend kwangu, hatujuani, lakini kulikuwa kuna ile chemistry na work between us. Ni nzuri, ni sehemu ambayo nilikuwa naifahamu. Saizi nimeona kidogo kama wana this kind of development which is very cute, very nice, friendly kwa customers, na vijana wameongezeka kwa ajili ya huduma. In case you are wondering why she has two rings, because Mungu alipenda wapate mtoto, wao wakaona si vyema kuwa na mtoto kabla ya kufunga ndoa, so walifunga ndoa haraka haraka kabla mtoto hajazaliwa, so ndoa ilikuwa tayari ishafungwa. We were just sending her off, tulikuwa tunamfanyia send off kwa ajili ya kumwaga in a proper way and in a good manner. So you can see how cute she looks on her hands, both two hands I mean. Amechora kwa sababu wenzetu ni Waislamu and she has those nails. So itakuwa vlog ya siku tatu, siku mbili. The next day I will be talking, I will try to talk because kuna watu wengi sana ndani nyumbani kwao na muda mwingi kunakuwa na kelele kelele, so I will see if I will be able to talk on this vlog. See you on the next day.
Muda wote.
Hey guys, so it's a day 2 na tuko Dar es Salaam Chamazi.
Mimi naweza nimechukula.
So sorry sijaweza kuvlog tulipokuwa tunaanza safari kutoka Morogoro mpaka sasa hivi. Huyu hapa anaitwa Paulina, ni mtoto wa mamangu mdogo na sikupata fursa ya kuonyesha the whole family and all that stuff, but a lot of people are here.
Rekodi vitu vingi.
We are waiting to celebrate. Yeah, I'm so excited. Leo kutakuwa kuna nini?
Yeah, tunasubiria matarumbeta. Siwezi kusema kwa Kiingereza matarumbeta, sio unasemaje? Popolo. Yeah. Wanapigaga matarumbeta, then watu wana dance here and there just to celebrate. Huyu ni mtoto wa mamangu mdogo huyu.
Pembeni kwenye zipo ndogo.
Tumeona kwetu wote hatuna miili, yani unavyomwona kama alivyomisi wewe. Hey. Kwetu wote hatunaga miili. Umeona? Yaani vimili vyetu ni vimisimisi, yani na ikanga.
Yaani hatuzeeki. Nikuonyesha.
Huyu hapa mke wangu.
Wewe.
Huyu hapa mke wangu. Mimi nimeoa.
Mbona ya maji?
See?
Kipo.
A lot of people are here, guys.
Kipo humo.
You guys, you will enjoy this vlog.
Sio hicho. Nani mafuta ya breki.
Ndio maana hata nashindwa kuongea kwa sababu ni kuna kelele, zenge ni nyingi.
Mwenyewe. Naogopa.
Huyu ni sister yangu anaitwa Sister Paulina. Sister, say hi.
Haya mafuta ya breki wifi afunge vizuri. Afu hayaumizi mbona. La mimi anatoaga ndio maana kama mafuta ya breki.
So nimesuka tatu zangu kichwa, wake zangu walinigomea kunisuka. Ngoja niwaonyeshe around watu walivyojaajaa hii sehemu. So guys, hizo ndo bag za watu mbalimbali ambao wamekuja kwenye shughuli and then tukatumwa. Unajua msemo mkiwa wakubwa ni wengi, watoto wachache, wadada wadada, mabinti wachache, yani wadogo. Tukatumwa kwenda dukani and we were turning back and that is my family. Yeah, bibi yangu yo akaleta utani hapo. Hawa wachelewaji kula ndo wanakula saa hizi. Hapa. Mtoa mtoni. Wasi tulikuwa wote bibi we. Tulikuwa wote hapa. Kwa hiyo hapa ndo wanakula wachelewaji. Na huyu ndo mamangu mdogo. Huyu mamangu mdogo huyu. Mama mdogo sema hi. Huyu ndo mamangu mdogo. Ukichelewa kula yeye anakusema. Leo kachelewa yeye. Sasa sisi nami niseme ulikuwa wapi ujana mpaka saa hivi saa 5.
Tony.
So my grandma, she wasn't aware that I was recording her. Then akaambiwa kwamba unarekodiwa. Then she stopped joking around and lay back. The rest were able to talk.
Teddy alikuja pale nyumbani nikamwambia,
Huyu mamangu mdogo mrembo kama mimi.
Thank you kwa kusubscribe, kwa kutazama video zangu and to support me in every way you can. Na hapo ndo tulifikia mwisho, although sikuweza kurekodi vitu vingine kwa sababu unajua tunatumia simu kurekodi na kupata content vlog kama hizi. So the storage was full because I had a lot of videos and a lot of pictures and a lot of stuff, but I was able to share with you this time, this moment, beautiful moment of my cousin's wedding. And hapo tukawa tunacheza kipogolo. So thank you for watching. I hope you enjoy this video. If you enjoy this video that you are watching until the end, consider it subscribing, like, comment down below. I love you. Remember to work hard and have good intentions. See you on the next vlog. Bye. Love you.